Jina Bwana ibarikiwe. Anasema Roho Mtakatifu anafanya nini? Lo, hapa hapana mahali patamu. Hebu nisome aya ya kwanza ya sura ifuatayo. Nisome ni sawa. Semeni amina. Amina.
Amina.
Kusanyiko linasema amina.
Amen.
Amen. Sawa, aya ya kwanza na sura ya pili. Mpenzi, sikilizeni. Ninyi mliokuwa ninyi nanyi amewahuisha mliokuwa wafu kwa sababu ya jeshi. Mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu.
Amen.
Ninyi amewahuisha. Maana ya kuhuishwa ni nini? Kufanywa hai
Amen.
karibu tu kwisha, bali amewahuisha tu kwa, hapana, anasema kwa pesa za Arabuni.
Hapana. Glory to God.
Itakuwaje wakati utakapopata faida yote ya gawio? Lo, si ajabu Paulo alipotwaliwa hata kwenye mbingu ya tatu alisema mambo ambayo jicho halikuyaona, sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia
Amen. Amen. Amen.
Oh, thank you.
amewawekea akiba wampendao.
Amen.
Itakuwaje?
Amen.
Nena kuhusu furaha isiyoneneka
Yeah.
Amen.
na iliyojaa utukufu.
Hallelujah.
Ndugu Branham anasema hiyo.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yaani, ala, ninyi mliokuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi, mliokuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi, amewahuisha pamoja kwa kivuli cha kivuli
Oh, Ndio. Hallelujah.
Amen.
Amen.
cha vivuli. Amewahuisha pamoja kwa vivuli cha vivuli cha vivuli.
Amen.
Itakuwaje atakapofikia kivuli cha kivuli, kisha uingie katika kivuli kivuli, halafu uingie katika kijito kijito, kisha uingie mtoni mtoni, uingie baharini.
Ndio.
Jina Bwana litukuzwe.
Amen.
Inakuwaje hapo? Yaani uingie katika kijito, uingie katika yaani katika kivuli cha kivuli, alafu uingie katika kijito cha kijito, alafu uingie katika mto, alafu ikaishia baharini.
Amen.
Naam.
Jina Bwana ibarikiwe. Hivyo unaonaje kama mvua zinanyesha, mvua zikatoka baharini zikapanda angani, alafu zinanyesha huku, maji yanaingia mtoni, alafu yanaenda mtoni, yanaenda tena mtoni, yanaenda tena mtoni, yanaenda tena mtoni, alafu yanakutana tena na mto Ruvu, alafu yanaelekea baharini. Wewe unaonaje kama ingelikuwa ni wewe? Uingie kwenye uzima wa Mungu wa mwana wa pendo lake, unaingia kwenye upendo, unaingia tena kwenye upendo, unaenda kwenye upendo mpaka unajikuta huko kwenye unyakuo.
Wow. Oh my God. Amen.
Yaani ni furaha iliyoje kuingia katika kutembea katika njia hii ya uzima.
Hallelujah.
Haya mambo huwezi kuyapata kirahisi, ni kwa wale tu waliokombolewa. Hao waliokombolewa ndio wanaweza kuyapata haya mambo, furaha ya umileleni, ambayo hii ndiyo kusudi la Mungu kuacha enzi, mbingu na mamlaka na fahari na kuja duniani na kujifanya mtu wa hali ya chini.
Amen.
Lakini yeye, hilo ndio ilikuwa kusudi, akurejesha, akurudishe kwenye sehemu ambayo Adamu alikuwa amepoteza.
Amen.
Lile kanisa la kwanza lilikuwa limeanguka likapoteza. Kwa hiyo yeye anaturudishia. Sasa wewe asee, unajua saa ingine mimi niseme tu, Kwa nini kinatokeaga kikwazo alafu nashindwa kwenda ibadani?
Eh.
Kinatokea tu kisababu.
Eh.
Alafu kuna mtu hata hakuna sababu kabisa, yani ameonaga tu kukaa nyumbani kawaida tu. Hamna sababu yoyote hata ya kuabudu. Yani hana sababu yoyote ya kumzuia kwenda ibadani.
Ah.
Lakini ameamua tu hivi ataweza kuingia kwenye hiki kijito.
Never. Never, never, never.
Alafu aende kwenye kijito.
Ah.
Uende kwenye kijito, alafu uende mtoni, alafu ikaingia kwenye we, sio rahisi hivyo.
Ah. Eh. Twende baharini. Ah, no. No.
Lakini kama mtu kijitambua, yani hebu chukua wewe sehemu, iwe wewe ni sehemu ya kijito kile kidogo kabisa.
Mhm. Eh.
Kile kisehemu kijito kidogo kinachotiririka maji hivi, usione kama kitafika mahali kikome. Kinatembea mpaka kinafika mahali kinakutana na mto mwingine, alafu kinakwenda kinakutana na mto mwingine.
Eh, ndio. Mwingine.
Haya maji yote ya Kilimanjaro usione yanatiririka huku, yanasomba mpaka na magogo na miti. Yakitoka hapa yakienda kukutana na mto Ruvu, yanakwenda baharini.
Ndio.
Alafu kule baharini, ngoja nikwambie, haya maji yote na uchafu wake wote na mizoga yote inayosomba huku kwenye mafuriko huku, yote yakikuja kule baharini, hakika bahari haichangamani kabisa na uchafu.
Mm-mm.
Yaani maji yanaingiaga hivi, lakini haichangamani hata siku moja.
Na uchafu.
Ile bahari, yani maji ikiingia kule, yanaingia tu kwenye nafasi, yanajishona huko, yanajishona, lakini hayachanganyikani na yale yaliyoko kule.
Ah ah.
Iko tofauti.
Ndio.
Sasa wewe kama ukitaka kuelewa maumbile, kama bahari tu haiwezi kupokea vitu na kujichanganya.
Mhm. Mm. Ndio.
Sasa wewe Mungu ndio ajichanganye na mambo yako.
Hapana.
Yaani Mungu yeye, wewe uje na uchafu wako wote huku duniani, alafu uende kwa Mungu, alafu Mungu akuchanganye tu huko.
No, no. Ah ah.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Bahari inafika mahali yale maji yakikaa muda mrefu
Amen.
Yanajisokota hivi.
yanajisokota hivi. Alafu bahari kuna maumbile ambayo Mungu amefanya, inaanza kuyatibu yale maji, inayatibu yale maji, alafu inatupa uchafu huko nje, inatupa uchafu nje, inatupa nje, inatupa nje, alafu yale maji yakishakuwa safi ndio yanachanganyikana na yale mengine.
Eh. Oh, yes, sir. Tupa uchafu.
Sasa ndio sasa unakuta maji yamechanganyikana.
Ndio, eh.
Usifikirie akiingia hivi yanaenda kuchanganyikana kule, yale hata yaingie, yani dunia yote ingie kule, haichangamani kabisa.
Hapana. Haingii tena zamani sawa.
Yani ni kama mafuta na nini na maji haichangamani.
Na maji.
Sasa kule baharini, ili uje bahari haichangamani na kitu chochote.
Amen.
Kuna mito ya mafuta iko ndani ya bahari, alafu kuna bahari nyekundu, alafu kuna bahari nyeusi, alafu kuna bahari ya bluu, alafu
Ndio. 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 Ndio.
Eh Bwana.
kuna bahari ya maji moto,
Ndio.
Eh Bwana.
alafu haichangamani. Sasa
Hata.
Come on.
je, sasa Mungu je, Mungu alivyo ajabu, haichangamani sasa. Alafu wewe unataka ukalete mambo yako tu ya duniani, unataka ulete tu uje tu yachangamane na
Yep. Hamna.
Amen.
haichangamani.
Glory.
Ndio maana kwenye njia hii inabidi ujinyime.
Amen.
Kuna mambo tunayoyatamani tuwe nayo, lakini tunajinyima kwa ajili ya Kristo.
Ndio. Amina. Amen.
Amen.
Unajinyima kwa ajili ya Bwana, unajinyima mpaka ili umpate Mungu.
Amen. Wow.
Maana Mungu huwezi kumchanganya
Yes, sir. Ah ah.
Amen.
na vitu vya duniani.
Ah ah.
Amina.
Angalia wale ambao wamemchanganya Mungu na vitu vya dunia, angalia mahali walipo,
Naam. Uko chini
Amen.
wamekuwa chini sana kiasi kwamba hata huduma zao wanazotoa ziko chini, unabii wanaotoa uko chini, kila mahubiri yako chini,
sana, ziko chini sana, chini chini,
Amen.
kwa sababu wamejichanganya. Wengine wamejichanganya mpaka na siasa, wengine wamejichanganya vyombo hivi vinavyohubiri Injili wanavyodai.
ndio.
Unakuta mara nyingine wanaingiza mpaka vipindi vya mpira. Kama kweli chombo ni cha kikanisa, inaingiza kipindi cha kucheza mpira uwanjani.
Ah,
Hiyo mambo ya kuchanganya. Yaani wewe ambaye unadai unatembea katika njia hii, alafu hapo hapo unakuwa shabiki wa mpira.
Mungu.
Mwongo.
Amen.
Wachungaji kabisa, wachungaji wengi tu
Ndio.
Amen.
washabiki wa mpira.
Mm.
Alafu wakiambiwa waombe eti kwa ajili timu yao ikacheze ili ishinde, na wanaomba. Wanaomba eti timu yao ikashinde. Mungu atusaidie. Najua utashangaa, kwa mfano kama Tanzania labda imebahatika kwenda kucheza Ulaya, yaani huku maaskofu watafanya kazi ya kuomba, wachungaji watafanya kazi ya kuomba ili Tanzania ikashinde. Mungu hayuko hivyo. Mungu hayupogi hivyo hata siku moja. Wala usiweke akili yako.
Speak, my Lord.
Kama unaangalia mpira, wewe angalia tu kwa macho ya dakika hiyo, lakini usijenge kitu moyoni. Hivyo ni vitu vya kishetani.
Amen.
Ukikaa mahali, hata kama ukiangalia, angalia tu kama kujifunza jambo fulani. Uambie usiangalie, lakini usizame huko. Hiyo ni ya kishetani.
Amen.
Sasa wahubiri wengi wamezama kwenye mambo ya siasa, wamezama kwenye mambo ya dunia, alafu sasa wanakuambia hapo hapo wanataka wahubiri habari za Mungu. Haiwezekani. Ni uongo.
Amen.
Kwa hiyo huwezi kumchanganya Mungu na vitu vya duniani. Hivyo ni vitu viwili haviwezekani.
Amen.
Ni tofauti kabisa.
Amina. Amen.
Mbingu na nchi zitapita, lakini neno lake halipiti.
Amina.
Yaani Mungu alichosema amesema.
Amen.
Haiwezekani. Yaani uchanganye. Mungu atusaidie.
Amen.
Mwingine akasema, bwana, tunafanya maombi kuwaombea wafanyabiashara. Tunafanya maombi ya kuombea wafanyabiashara.
Ni biashara.
Kwa hiyo kuna kanisani kuna maombi ya kufanya wafanyabiashara, kuna maombi ya kuwaombea wakulima, kuna maombi ya kuwaombea wauza.
Wavuvi.
Yaani unajua wachungaji kwa kupoteza ramani. Yaani hivi ukienda ukimkuta mfanyabiashara, biashara sasa hivi ziko hivi. Unaweza ukawa unauza biashara yako, unauza sukari na chumvi na kadhalika, lakini hapo hapo mfanyabiashara anakuwekea na vinywaji vya pombe kali.
Amen.
Hapo hapo anakuwekea na vitu vya kulevya. Hapo hapo anakuwekea na sigara. Mfanyabiashara huyo. Alafu wewe mchungaji kipofu unakwenda unamwambia mfanyabiashara eti tunataka tukuombee biashara yako.
Hiyo ni kweli.
Kipofu huyu hajui hata huyu anafanya biashara aina gani.
Amen.
Kwa sababu angekuwa anafanya biashara halali asingechanganya hivi vitu vyote. Sasa watu unaombea wafanya biashara.
Amen.
Sasa mfanyabiashara naye anatoka huko anakuja analeta hitaji lake kanisani. Mfanyabiashara mkubwa wa madawa ya kulevya, mfanyabiashara mkubwa wa viwanda vya sigara, mfanyabiashara mkubwa wa viwanda vya pombe. Alafu analeta hitaji lake, anataka uombewe, aombewe.
Amen.
Sasa wachungaji vipofu wanafanya kazi ya kuombea vitu kama hivi.
Amen. Amina.
Bwana Yesu alisema, mimi siuombee ulimwengu, siuombee ulimwengu, na waombea wale watakaoamini,
Hiyo ni kweli. Amen.
Yes, sir. Oh, glory.
wale watakaoamini na waombea hao Baba, hao ulionipa na hao ambao wataamini neno lao,
Amen.
Amen.
hao Baba na waombea hao.
Now.
Amina.
Akajiweka wakfu kwa ajili ya hao.
Amen.
Sasa leo sisi kama watumishi wa Mungu tunakuwa vipofu kiasi kwamba tunaomba vitu ambavyo hata Mungu hasikii maombi yetu.
Oh, my glory.
Amen.
Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi, kwa sababu ukiomba vibaya hupati majibu, lakini ukiomba kulingana na mapenzi yake, yeye ni mwingi wa rehema, anajibu haja ya moyo wako.
Amina. Amen. Amen.
Lakini ukiomba vibaya, unaomba mambo ya ulimwengu, na tukatai, sikwambii kwamba eti unajua kujenga nyumba sio kuomba mambo ya ulimwengu.
Amen.
Nataka nijenge nyumba hata familia yangu ikae mahali pazuri. Nataka ninunue usafiri ili niweze kwenda mahali ninakohitaji. Mungu akinipa usafiri sikatai, lakini omba kulingana na mapenzi yake. Lakini ukiomba vibaya, yani hata unaweza ukapata vitu hivyo vikakutoa vikakupeleka mbali na Mungu. Kuna watu waaminio wengi tu wamepelekwa mbali na Mungu, yaani wameenda mbali na Mungu kuliko na wakati walikuwa wanaomba wakati wa kuhitaji.
Hiyo ni kweli.
Anahitaji awe na nyumba nzuri. Nyumba inakusababisha usiende kanisani.
Ni kweli.
Unalala usingizi mzuri,
Ndio.
Hata uombi.
unalala godoro la tani formula inchi 9, hata uombi.
Hata uombi.
Alafu watu wengi hawaombi, wanalala hata wasomi neno,
Hata usomi neno.
Amen.
yaani wanalala usingizi fofofo.
Amen.
Sasa giza linakuja linamfunika, giza la hii dunia linakufunika.
Amen. Amen.
Sasa wewe saa yoyote ibilisi anakushambulia wakati wote, lakini hebu ukilala, hata kama umechoka namna gani, hebu jitikise tu mahali fulani, umpige magoti, mwambie Mungu, ninakushukuru hata kwa kunipa hii nafasi ya kurudisha sifa na shukurani kwako.
Amina. Amen. Amen. Mm. Mm. Amen. Amen.
Unamuomba Mungu akupe. Hivyo ndivyo mapenzi yake anavyotaka.
Amen.
Lakini ukiomba nje ya mapenzi yake, ase tuna hasara jamani, watu duniani wana hasara.
Amen.
Sasa basi, kwa kumalizia somo langu, jina Bwana ibarikiwe.
Amen.
Anasema hivi, unaweza kurudi nyuma, kurudia matapishi kama mbwa anavyofanya. Unaweza kula na nguruwe na kugagaa matopeni kama jamani. Kwa hivyo yani hivi, najua kutembea kwenye hii njia lazima ukubali kupata hasara, upate hasara kabisa.
Amen. Amen.
Hii njia sio kwamba unapata hasara ya kumkosa Mungu, unapata hasara ya kupoteza mambo mengi ambayo ungetamani uwe nayo ili umpate Kristo.
Amen. Amen.
Kwa sababu utakapotembea ukirudi nyuma ukaanza kutazama huko nyuma ulikotoka.
Mm.
Unajua kitu kilichowasaidia Waisraeli wakati walipotoka Misri, kilichowasaidia ilikuwa ni ile Mungu kuwavusha, alafu bahari ikafunga. Kwa hiyo ilikuwa hamna tena kurudi.
Amen. Mm.
Walikuwa wanakumbuka wanataka warudi, lakini bahari imeshafunga, kurudi haifai tena.
Mm.
Sasa kule jangwani, ukishindwa kutembea kwenye hiyo njia, unafia jangwani. Na walifia jangwani wengi tu.
Amen.
Kwa hiyo wale walioingia walikuwa wachache. Caleb na Joshua ndio waliweza kuingia kwenye hiyo nchi, lakini wengi walifia jangwani.
Amen.
Na njia hii ya utakatifu, tunatembea njia hii, lakini kuna wengi wanaofia jangwani,
Mm.
Mm.
kuna wengi wanaofia njiani.
Amen.
Mtu akishakufa kiroho amekufa, kumrudisha huwezi tena,
Kabisa. Never.
Amen.
yaani hawezi kufufuka tena,
Hamna.
Mm.
ameshakufa na kaburi lake limeshafunikwa siku nyingi.
Amen.
Kwa hiyo sisi, kama wewe ni mwana wa Mungu, najua uzuri moja, Mungu anaga hasara.
Amen. Amina.
Anasema palipo wawili watatu mimi niko hapa.
Hiyo ni kweli.
Kama kuna wawili watatu ambao wanaweza kutembea njia hii, Mungu yuko hapa.
Mm. Amina.
Hebu jihesabu na wewe kuwa mmoja wao wa hao wachache wawili watatu.
Amen.
Ukijitambua kwamba mimi na mimi ni mmoja wao, njia hii unatembea hadi unafikia ukamilifu.
Amen.
Tunataka tuufikie ukamilifu. Hilo ndio kusudi la Mungu.
Amina.
Tunatembea ili kuufikia ukamilifu na ile mede ya thawabu. Hatutembei tu kama vipofu, unatembea ukiwa unaongozwa.
Mm.
Alafu nikimalizia hivi, unajua hivi, unajuaga kwamba nani shangwe zinaanzaga wakati gani? Shangwe zinaanzaga jioni. Jioni kuanzia saa 11 kuendelea mpaka saa 8 ya usiku ndio bwana harusi anakuja.
Hiyo ni kweli Bwana.
Si Biblia imesema hivyo?
Amen.
Wale wanawali 10 wameshinda kutwa nzima wakijiandaa, imefika usiku wakijiandaa, wakicheza, wakimsubiri bwana harusi aingie. Lakini bwana harusi alipokaribia kuja, wengine walikuwa wameshalala. Na usiku wa manane ndio huu.
Tuko wakati ambao ni usiku wa manane sana,
Amen.
Kabisa.
Ndio.
usiku ambao ni totoro sana.
Amina.
Watu wengi wameishiwa mafuta, watu wengi wamekwisha lala.
Washalala. Amen.
Unatembea na wandugu wengi tu wamekwisha choka, usingizi umeshawakalia, hata kuomba hawaombi, hata kuimba hawaimbi, hata kusifu hawasifu, hata kushangilia hamna.
Lakini washakufa. Amen. Ombi. Hawaimbi. Hawana. Hawana.
Ni usiku wa manane, watu wameshalala usingizi.
Ndio.
Bwana harusi anakuja, na huyo bwana harusi anapokuja kule unasikia vigeregere, shangwe zinakuja
Amen. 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 Amen.
kule, wanakuja mabwana harusi, malaika na bwana harusi wanakuja kumchukua bibi harusi. Sasa bibi harusi amejiweka tayari na mume wake anakuja, yuko tayari kwa kuondoka naye.
Amen. Amen. Amen.
Sasa wewe lala, ukilala wale wawili watatu wale wao wanaendelea kukesha.
Amen.
Jina la Bwana ibarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo usione ajabu ukienda makanisa yetu haya ukikuta watu wamelala usingizi, ujue tu kwamba wako kwenye usiku wa manane. Na mimi nikiendaga pale najihoji maswali. Hivi kweli nawapenda? Kama ningekuwa kweli nawapenda sana, lakini sasa hivi nikija kuabudu hapa si ndio nalala kama hao kabisa kweli? Hizi shangwe za ngurumo zitavuma tena kweli?
Hamna.
Hizi shangwe moyoni mwangu kweli? Huyu Mungu ambaye anatenda miujiza, huyu Mungu ambaye anatembea naye hivi hapa kweli atakaa kweli hapa? Najua mtu anaweza kawa mwema kabisa, mtakatifu mzuri kabisa, lakini amepoa, hana uzima ndani yake, amebaki tu ni mtu wake.
Nakufa.
Hivi kuna watu wazuri kama mapadri. Mapadri, hakunaga watu wazuri kama mapadri. Wewe padri, ni wape ushuhuda wa mapadri. Sisi tulikuwa tunatoka magadini, mapadri wakitoka hivi kule kwenye chuo chao na gari lao, wakitukuta wanatupa lifti, wanatuleta, na jioni wakirudi wanatupandisha. Yaani walikuwa wameshatuzoea, wakituona sisi wanatupakia. Lakini mapadri wana akili moja. Ukifanya hivi, ukiomba lifti hasimami hapo, anaenda kusimamia kule ili ukimbie. Anaenda kusimamia kule kwenye ile kanisa ili ukimbie. Unajua ni kwa nini wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo wasije wakatekwa, ili wajue kama kweli huyu anakimbilia lifti kweli, ana akili. Sasa ni watu wazuri. Halafu hakuna watu wazuri kama masista watakatifu. Bwana wewe, hao masista mtawafikia nyinyi? Ukikaa nao kweli wanapoongea kitakatifu kisista, awe.
Kisista.
Alafu wewe hapa eti unashindwa tu kusema tu amina, unashindwa. Wenzetu kule wamesoma, wameelimishwa, yaani hata kutembea yao wanatembea kisista, mapadi wanatembea kipadri. Awe. Yaani kama ni dini nzuri ndio hiyo, ungeipenda. Juzi niliwapa mfano wa dini ile kanisa la Mashahidi wa Jehova. Kuna wale ambao hawakuwepo, bado dakika 5 naomba. Kuna wale ambao hawajawahi kuwaona Mashahidi wa Jehova. Nani? Mashahidi wa Jehova, maana yake Mashahidi wa Jehova ni mashahidi, sio Mashahidi wa Jehova. Jeshi la wokovu. Jeshi la wokovu maana yake wao ni jeshi la wokovu kweli. Yaani kama unasema mimi nimeokoka, wao ndio jeshi la wokovu sasa. Sasa wale jeshi la wokovu wale na wenyewe ukiwaona utawapenda. Kwa sababu gani? Wale vaa yao wanavaa kama wanajeshi, na wanatembea yao wanatembea kama wanajeshi. Yaani gwaride zinapigwa kama wanajeshi. Akija mkubwa wao amevaa manyota kama jenerali mkuu wa majeshi, alafu na heshima anapewa kama wanajeshi. Alafu wale wa chini yake wana vyeo kama maaskari wa kijeshi wa kawaida. Kama ni corporal sergeant anakuwa na cheo chake. Kwa hiyo ukipita kwa sergeant lazima ufanye hivi. Na ukipita kwa corporal unafanya hivi. Ukipita kwa sawa meja unafanya hivi. Yaani vyeo vyote kule wanavyo. Sasa wewe Kama ungelikuwa sasa ni kuchagua kanisa zuri, ungechagua hilo mimi, hata mimi ningeenda kweli. Yaani ni nzuri. Lakini zile ni taratibu za wanadamu. Wamepangilia mipango taratibu za kibinadamu na zikawa nzuri. Sasa wanapotembea, gwaride zinapigwa na ngoma zinapigwa kama zile za jeshi kama kawaida. Unaona? Na mkuu akija anakagua gwaride kama kawaida. Ah, wewe. Alafu wewe njia hii, njia ya utakatifu, ukienda hapo utadanganyika. Ndio maana Bwana Yesu alisema yamkini ingewadanganya hata wateule.
Hiyo ni kweli.
Naona?
Kabisa.
Yaani hii mbegu inaweza kumdanganya hata mteule. Lakini sisi tumepewa macho ya tai.
Kabisa.
Unaona mbali.
Ndio.
Sisi hatuoni hapa, unaona kule. Tunaruka juu kama tai. Unapita hizi akili za kibinadamu. Unapita kwenye anga za juu. Unaruka kwenye anga za juu. Nani atakushika huko? Kunguru akijaribu kuruka hawezi, hata ishia tu kwenye hizi nguzo za umeme hizi. Naona mwisho wake ni hapo. Lakini tai anaruka anga za juu. Kuna yule ndege mwingine anaitwa kengewa anajaribu kuruka kwenye anga za juu lakini hana mbawa za kutosha kuruka juu. Kwa hiyo na wewe usiwe kengewa. Unataka ujue wewe ni tai. Unaruka anga za juu kupita mafundisho ya kidini, unapita mahubiri ya kidhehebu, unapita hizi tabia za kidunia, unapita hizi tabia za kiulimwengu, unatembea kwenye anga za juu. Anga za juu unatembea pamoja na watakatifu wale waliokombolewa kwa damu ya thamani, damu ya Imanueli, damu ya Mungu mwenyewe. Hao ndio unatembea nao. Jina la Bwana ibarikiwe. Karibu wanamuziki. Jina la Bwana ibarikiwe. Nimemaliza. Amen. Tuinamishe vichwa vyetu. Bwana Yesu Kristo, nakushukuru Mungu Mwokozi. Asante kwa muda huu ambao Bwana watoto wako tumekuwa tena tukiwa tunasikia sauti ya kimbinguni. Tumesikia neno lako likinenwa, tumesikia jinsi likihubiriwa. Baba Mungu, tunachohitaji tu ni kuamini, maana hata nabii alisema wewe amini tu. Jina la Bwana ibarikiwe. Kuna wimbo aliowahi kuimba akasema, amini tu, amini tu, yote yatendeka, amini tu. Hivyo basi Mungu nakushukuru kwa ajili ya muda huu ambao tumeenda kuhitimisha. Naomba ukapate kubariki dada, mbariki ndugu, mbariki mtoto, mbariki mchungaji, bariki wahudumu, bariki wote Bwana, piga vyombo katika jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen.
Tumshangilie Bwana Yesu, amen.